Lakini katika baraza letu leo ndo tuliona tutatoa taarifa rasmi ya maamuzi tuliochukua kama baraza la halmashauri ya wilaya ya Mvomero kwa ajili ya zile tuhuma za Memorial High School. Lakini waheshimiwa waandishi pamoja na waheshimiwa wananchi wote wana Mvomero wanaotusikiliza, changamoto zile baada ya kutokea tulifuata maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ambaye alikuwa kipindi hicho alikuwa anaitwa Ummy Mwalimu, sasa hivi amekuwa waziri wa afya. Na baada hapo maelekezo aliyatoa, lakini katika ufuatiliaji kulionekana kuna ucheleweshwaji wa utoaji wa maamuzi katika tukio hili. Ni kweli tukiri ucheleweshwaji ulikuwepo kwa sababu taarifa hizi lazima zipite kwenye vikao vyetu vya kisheria, lakini vikao vyetu kidogo vilikuwa vinaonekana na wakuu wa idara kuchelewesha kuingiza zile taarifa ni kwa sababu tu nafikiri ni ile hofu au maumivu wakiyaona kwa wale wenzao ambao wanatuhumiwa. Mkurugenzi wakati anaondoka, lakini alishaunda tume ya kutoka mkoani kwa ajili ya kufuatilia, na ile tume ikaleta taarifa mapema. Taarifa ile ilikuja na majina 6 baada ya majina 9 yaliyokuwa yanatakiwa kutuhumiwa. Katika yale majina 6 yalionekana majina 3 hayahusiki kabisa katika hujuma zile ambazo zinaonyeshwa kwamba wao walihusika moja kwa moja katika ukiukwaji wa kanuni na taratibu. Lakini ambao walihusika siku ile, ambao wanahusika katika jukumu lile ni kama wafuatao. Mtu aliyehusika moja kwa moja na ukiukwaji wa kanuni na taratibu alikuwa afisa manunuzi mkuu ambaye anaitwa Peter, jina lake la katikati ni M Mbelwa, Lubelwa, Libelwa. Nafikiri waandishi kwenye jina linaitwa Peter Libelwa, ambaye ndio afisa manunuzi wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Huyo tulimuona anahusika moja kwa moja na tumemuondoa katika halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Lakini pia tuna mtu anaitwa Matias Mariambi. Huyu ameondolewa naye katika taarifa ambayo imemgusa moja kwa moja, tumemuondoa kabisa hapa kazini kwa ubadhirifu wa pesa hizi ambazo za ukiukwaji wa kanuni na taratibu za halmashauri. Na mtu wa tatu anaitwa John Makariusi, naye alikuwa sio, naye tumemuondoa kwa moja kwa moja kwa taarifa ambazo tumemuona anahusika moja kwa moja kwa tuhuma hizi ambazo za ubadhirifu wa pesa wa sekondari yetu ya High School ya Memorial.
Mimi nimepewa dhamana na chama changu na nyinyi mmepewa dhamana na chama chetu, na bahati nzuri wote ni kijani. Tufanye kazi bila kumwogopa mtu, lakini bila kumuonea mtu. Hatumuonei mtu na hatutamuogopa mtu yeyote ambaye atakatiza mbele yetu, sisi tunamfiatukia tu, wala hatutamuogopa. Kwa mwenyekiti, nimesema hili niliseme, niwapeni nguvu, tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Lakini pia mkurugenzi ambaye anakaimu, tunategemea kabla hatujapata mkurugenzi tutakwenda vizuri na mkurugenzi ambaye amepewa nafasi hii kama mkurugenzi ambaye ana act kwa sasa hivi katika nafasi hiyo aliyopewa. Mimi nina imani tutakwenda naye vizuri, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu kama atakwenda vizuri, ateuliwe huyo huyo tu kuwa mkurugenzi kama ataenda vizuri.